Nisikilize vizuri. Wewe uliumbwa uwe wewe na uko peke yako, hamko wawili. Anaweza akatokea mtu anafanana na wewe, lakini sio wewe, ila unaweza ukatenda kazi yako kwa mifumo tofauti tofauti. Utofauti wa mifumo au kukugawanyi wewe katika sehemu tatu. Kwa mfano, Edward akiwa hapa ni administrator. Simama, piga makofi kwa ajili ya administrator. Akienda nyumbani sio administrator, akifika nyumbani ndiye baba wa familia, lakini mtu yule yule. Naongea na mtu ananielewa. Akienda kwenye kazi zake za barabarani ni dereva, si ni yule yule? Wamegawanyika? Wako watatu? Hebu geukie mwenzio, wako watatu hapa sasa. Is the same, ni yule yule. Sema amina kama unanielewa. Ana Biblia inasema hivi, eleweni, anasema hivi, kabla yangu hajawahi umbwa Mungu awaye yeyote, hata ambaye labda na uungu mdogo mdogo, hajawahi, hayupo. Baada yake hatatokea. Swali, je, yule iliyeandikwa akamtuma mwanaye anayeitwa mwana wa Mungu ni nani? Ndio swali ulitaka uniulize hilo, si ndio? Na kabla sijakujibu hapo, ninasema hivi, haijaanza hii ya juzi kusema kanisa likapotea. Kanisa halikupotea miaka 2000 iliyopita. Kanisa lilipotea kuanzia Edeni. Sema amina kama unanielewa. Nakupa shule. Adamu na Eva walipotea wapi? Edeni, wakawa uchi. Ni lazima tutafute Mungu yupi alienda kuwavalisha nguo Adamu na nani? Na Eva. Kama alituma msaidizi, basi jue kesho atatuma msaidizi na kesho kutwa atatuma msaidizi. Lakini kama hakutuma msaidizi, hata kesho hatatuma msaidizi, wala kesho kutwa hatatuma msaidizi. Akitokea mtu akiitwa msaidizi, nyinyi msiangalie ya leo, nendeni miaka ya nyuma, maana yeye ni yule jana na leo na hata milele. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Kama hakutuma msaidizi, basi tumpeleleze huyu anaitwa msaidizi, inawezekana ni yeye mwenyewe. Baba wetu mpeleke. Eti alimtuma nani kule bustanini? Alimtuma malaika? Alimtuma mwanaye? Biblia inasema ilipokuwa jioni, si alienda mwenyewe? Si akaita mwenyewe? Si akamtafuta Adamu mwenyewe? Na kama alimtafuta Adamu mwenyewe, kwa nini kwenye Agano Jipya atume mwingine? Mungu anajipinga, Mungu anabadilika, Mungu ana kigeugeu. Hey! Kama naelewa mkono juu, sema Yesu fungua akili ielewe. Piga kelele, Yesu fungua akili ielewe. Na utaelewa faida ya kuelewa. Sikiliza niwaambie, watoto wengi wa Mungu wanahangaika sana kumtindua shetani. Hey, pelekesha kuno. Shetani huwa hatinduliwi bwana. Shetani huwa havunjwi vunjwi. Na ili ujue shetani havunjwi, tangu umeanza kumvunja, mbona anainuka? Maana yake hukuvunja vizuri. Ali shetani bwana, nililivunja jana, limeinuka tena. Liroboti hili. Hatumvunji shetani, tunampinga. Tunampinga. Hebu sema tunampinga. Na uwezo ukapinga kama hujui utapinga nini sasa? Umewahi kutana na watu wasiojua afu wanashashiaga mambo au shashizi? Mwambie jirani usiwe shashizi. Umewahi kutana na mtu amesikia tu story. Bwana nikwambie, ilikuwa hivi, ikawa hivi, ikawa hivi, ikawa hivi. Amesikia, hana uhakika. Na yeye anasimama kabisa. Ngoja nikwambie wewe, ile ilikuwa hivi, ikawa hivi. Muulize ulikuweko? Tusikia, mimi nimesikia. Una uhakika yule uliyemsikia unamjuaje? Unafahamu vipi? Anajua kiasi gani? How sure are you that the one who tried to explain the things, he has a good knowledge on what he is talking? How sure are you? Na ndio maana mtu kabla hajawa mwalimu, cha kwanza.
Unaweza kuwa mwalimu kafundisha vitu sio vyenyewe. Ngoja nikupe mfano fulani wa kibinadamu. Sukuma mtu mwambie msikiliza. Ni mwezi wa kwanza nikiwa Makambako, kutana na mtu, sitaki nimtaje jina. Sasa ni mwanangu yuko pale madhabahuni. Akawa anajivuna kwa mzee, sasa mimi nimeshapita, nimepiga English course. Nimepiga English course, kwa hiyo niko vizuri kwa hiyo. Anamwambia mwenzake. Nikamwambia okay, hebu kalete daftari lako. Akaleta ile daftari, amesomea nini English course. Cha kwanza nilichogundua ni zile spelling. Yaani tu maneno yaliyoandikwa pale ni ajabu ajabu. Nikamwambia okay, hebu niambie huyu mwalimu aliyekuwa anakufundisha English course wa wapi? Akasema yule jamaa bwana amesoma sana. Sema tu kibaya zaidi yule jamaa, yani alikosa kazi. Nikamwambia okay, amesoma yuko kwenye level gani? Sema yule bwana alisomaga shule za zamani, hana kazi. Kumbe jamaa hajasoma ila aliwahi kidogo na wakoloni, lakini shule hana. Na yeye amejitoa. Unajua, ukikaa na wasiojua unaweza kuonekana unajua. Mgeukie mwanzo mbie Perigisi. Ngoja ngoja niseme kitu kidogo, lakini usijisikie vibaya. Amen. Hebu mwambie mwanzo usijisikie vibaya. Umeona mtu mjini 10,000 kuipata shida, lakini akienda kwenye familia yao tajiri amekuja. Uongo kweli?
Kweli baba.
Si mko wengi hapa, mkirudi kijijini kwenu mnatisha. Wanasema amekuja. Siku hiyo wewe ndio umevaa sasa, umepaka na poda, zingine umekopa. Wanasema amekuja, tuna mtoto wetu tajiri. Amekuja mfalme. Haleluya. Lakini wakitokea wengine wenye uwezo zaidi kule, utakimbia mwenyewe. The same, tumepewa neema tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mzee, tumepewa neema tofauti tofauti. Kuna watu kwa habari ya hivi vitu wamepewa kujua. Ndio maana nasema hivi, kabla yangu hakuumbwa Mungu, hajawahi tokea. Mungu yuko peke yake. Sasa tulipoenda kwenye Yohana 1, sikiliza kwangu vizuri. Inasema hapo mwanzo palikuwako na neno, na huyo neno alikuwako kwa Mungu, na huyo neno alikuwa ndiye Mungu. Pale chini anasema vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo huyo hakuna chochote kilichoweza kufanyika. Kwa hiyo kwa ushahidi huo vitu vyote vilifanywa na neno. Kwa ushahidi huo milima ilifanywa na neno. Kwa ushahidi huo mito, bahari vimefanywa na neno. Hey, niseme kwa lugha nyingine, vitu vyote chanzo chake ni neno. Vitu vyote vimezaliwa na neno. Kama neno ndiye aliyezaa, maanake anayestahili kuitwa baba ni neno, anayestahili mweza wa yote ni neno, anayestahili mtengenezaji wa yote ni nani? Ni neno. Huyo neno ni nani? Biblia ya Yohana 1 mstari wa 14 inasema hivyo. Unakwenda mbili mbili, 1:14. Ikutifiki wewe unafungua Biblia hapa. 1:4, 1:14 inasemaje? Huyo neno ni nani? Soma.
Anasema naye neno alifanyika mwili,
Inasema pelekesha, sema naye neno. Sema kwa sauti, naye neno. Yaani yule, sema naye muumba milima. Sema naye muumba bahari. Naye muumba mbingu. Ehe.
alifanyika mwili
Alifanyika, sema alifanyika. Akafanyika mwili, akakaa kwetu, na sisi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba.
akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Amejaa kutia, amejaa ndani neema na kweli. Neema na kweli viko wapi? Viko ndani. Kweli yote iko wapi? Ndani yake. Ukitaka kumjua yeye, hatumjui kwa kwenda chuo cha Biblia, ni mpaka yeye aliye na ukweli aamue kukuambia wewe ukweli. Biblia inasema mwana humfunulia yeyote ampendaye. Toka zamani wasomi wenye hekima wenye nguvu hawakujua, waliokataliwa wale wadogo, akina Yusufu, akina Daudi, akina Petro, akina Yohana wakajua jambo hilo. Sema amen.
Wasio na shule wajue. Mtu mmoja sema amen. Nani ananielewa? Sukuma mtu mwambie msikilize Bwana mambo haya. Ndio maana huinua vidhaifu, vinyonge, visivyo na heshima, visivyojulikana. Nilikwambia juzi umebeba kitu cha thamani sana ndani yako. Na Mungu amenipa neema, tutakifufua kwa jina la Yesu aliye hai. Hicho ndicho kimebeba heshima yako. Hicho ndicho kimebeba. Nimesema hicho. Nani angemheshimu Yusufu Bwana? Lakini akathaminisha kilicho ndani yake. Yaani tu kufafanua ndoto. Waganga wakafeli, wasomi wakafeli, wenye hekima wakafeli. Kijana mdogo sana tena aliyepitia hitilafu ya kuitwa mfungwa, uliyepitia hitilafu ya mambo fulani. Kuna mambo maipitia kwenye maisha yako yamekuondolea CV kwa watu, lakini kwa hapa nikwambie, hatuendi kwa CV ya watu, tunaenda kwa CV ya Jehova. Sema amina kwa jina la Yesu. Leo nina chana chana CV ya watu, tunaenda na CV ya Jehova. Sema glory to God. Sema amina. Watu wanaweza kukukataa, watu wanaweza kukuondolea heshima. Mungu akikupa heshima, watake wasitake, Mungu akikupa heshima, wakatae wakubali, Mungu akikupa heshima. Ni maombi yangu kwa Jehova, Bwana akupe heshima mchana wa leo. Bwana akupe heshima mchana wa leo. Heshima ya kwanza inakaa kwenye ufahamu. Ukiondoka hapa na ufahamu umekaa sawa, milango ya kuzimu haitakukaribia. Kabla haujaomba, huwa wanaangalia akili yako inajua nini, ufahamu wako unajua nini juu ya Mungu wako. Ukimjua Mungu sawa sawa, hata wakija badala ya kulia unacheka na kucheka, unaambia tatizo hamjajua, mnamjua Mungu niliye naye nyinyi. Unatoka historia kidogo, unasema ndugu zangu waliwahi baniwa njia na Farao akajua ngewakamata, kumbe kulikuwa na njia mbele. Yaani mahali huoni njia, niko hapa nikwambia, hapo hapo pana njia yako katika jina la Yesu aliye hai. Mahali ulipokwama mwaka jana utatobolea hapo hapo. Wale wale uliowakimbia mwaka jana, mwaka huu utawakimbiza wewe. Sema inawezekana. Wana hasara waliokufukuza. Hey, huwa tunakimbiaga kwa muda, huwa hatukimbii moja kwa moja. Ukiona nimekimbia, usije ukalogo ukanifuata. Ngoja nikuchekeshe kidogo ka story fulani. Ndio jirani nikwambia, sikiliza story. Kuna story moja sijui ni kweli, kuna mdudu mmoja anaitwa kicheche. Unamfahamu? Kicheche akitaka kukamata kuku anafanyaje? Wanaomfahamu kicheche? Mnafahamu kicheche? Au mfahamu? Hey, wewe unamfahamu kicheche? Akitaka kukamata kuku anafanyaje? Njoo hapa. Sijasema mimi, ni huyu mama eh. Anafanyaje?
Anainama hivi alafu anajificha.
Ehe. Ehe. Yeye mwenyewe ameshindwa kuelezea. Nani anaweza kusaidia? Wewe ndio unajua. Unasikia? Wewe umekiona? Njoo tuelezee. Anafanyaje?
Kicheche huwa akifika sehemu anapowinda kuku, anafika kwenye eneo lile ya zile kuku zinapo atamia vifaranga au kutembea tembea na vifaranga. Anafika na bendera, anaenda kama anacheza cheza na wale vifaranga. Akishafika kwenye kivuli fulani, kama kuna mti au majani majani, anafichama pale. Watakapofika kwenye vile vifaranga, akikamata mkubwa hata mdogo anakimbia naye.
Okay. Haya. Sawa. Sawa, tuko na watu wazima wanajaribu kuweka vizuri. Sawa, na mimi niishie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisaidie kusukuma mtu mwambie sikiliza vizuri mambo haya yatakusaidia. Lakini tuseme si lengo ni kufundisha. Hey, ukiona linakukwaza wewe inama. Wengine wanasema kicheche alivyo maumbile yake ya nyuma. Sawa? Kwa story mimi sijaiona. Inaonyesha maumbile yake ya nyuma, akiinama hivi kunakuwa kama kuna vitu kama vile vya nafaka. Si ndio? Kwa hiyo akifika mahali yeye anainama. Halafu nyuma huku kunakuwa juu. Sasa hakuonekani kama ni nyuma, kwa hiyo kunaonekana kuna nafaka. Kwa hiyo unaweza kuhisi kuna mahindi yamedondoka hapo sijui na nini.
Kwa hiyo kuku wale wanaopenda nini? Nafaka, ndege na nini. Kwa hiyo akifika pale haoni kama ni mtego, anaona nafaka zimefanyaje? Kwa hiyo akianza kudona ndo anakamatwa kirahisi. Mwambie usipende nafaka ovyo ovyo. Halo? Wangapi wananielewa? Inua mkono juu. Lengo langu nataka ujue umuhimu wa kidole. Kwa hiyo Mungu yuko peke yake, Edward. Hawako wawili, hawako watatu. Sasa wengine wakajaribu kusema basi yuko Mungu moja lakini nafsi ngapi? Tatu. Haipo kwenye Biblia wala haijawahi andikwa. Hata andiko moja la Mungu moja nafsi tatu halipo. Mwambie jirani yako halipo. Ni uongo wa shetani kuwavuruga watu. Ila mimi nina ushahidi wa maandiko yanayomweleza Mungu moja. Kule kwenye Isaya amejitambulisha kama Mungu wa Israeli, si ndio? Walio wengi sasa hivi wanamwamini Mungu wa Israeli pamoja na Mungu wa Ibrahim. Ibrahimu aliabudu Mungu moja. Mnanielewa? Aliabudu Mungu moja. Na Mungu alijifunua kwa Ibrahim, akamwambia Ibrahim. Kwa Ibrahim akamjua Mungu moja mwenye nafsi yake moja. Kitabu gani kile nafikiri? Mwanzo yenyewe ile 10 na ngapi anapomwambia akamwapia kwa nafsi yake. 22:16. Thank you very much. Sikisoma hiyo. Nachotamani ujue, lengo ujue. Ehe. Anasema
Malaika wa Bwana akamuita Ibrahimu.
Malaika wa Bwana akamuita Ibrahimu.
22:15.
Ndiyo.
Malaika wa Bwana akamuita Ibrahimu mara ya pili
Malaika wa Bwana akamuita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana.
kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema
Kanisa, unasikia hiyo kitu? Mungu anasema ameapa kwa nafsi yake. Wanaosema nafsi zake wanatoa wapi? Ibrahim kwa hiyo aliapiwa na Mungu kwa nafsi yake. Naongea na mtu ananielewa. Mwingine anasema usituletee mambo ya zamani. Nenda kitabu cha Waebrania ni 13:12. 10 na ngapi? Tafuta hiyo kati ya 13 12.
6.
Ndio. 10 na ngapi? 6 10 6:13 inasemaje?
6:13. Kwa maana Mungu alipompa Ibrahim ahadi,
Kwa maana Mungu alipompa Ibrahim ahadi,
kwa sababu alikuwa hana mkubwa
kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe wa kumwapa, aliapa kwa nafsi yake.
kuliko yeye mwenyewe wa kumwapa, aliapa kwa nafsi yake.
Mwingine anasema mtumishi, inatakiwa andiko liwe supported na maandiko zaidi ya mawili, yawe matatu. Nitafutie Ayubu 10:13. Si kama kuna mtu namsaidia.
Lakini mambo haya
Ni Ayubu anasema, lakini mambo haya
uliyaficha moyoni mwako,
uliyaficha moyoni mwako, najua kuwa haya yamo nafsini mwako.
najua kuwa haya yamo nafsini mwako.
Ayubu humsema Mungu anasema haya yamo nafsini mwako. Nafsi tatu zinatoka wapi? Sema ni pepo. Piga kelele, sema ni pepo. Sijasikia, sema ni pepo. Hata kama iko kinyume na dini yako. Asikudanganye mtu, hakuna dini yenye kumpeleka mtu mbinguni, haiko. Wala hakuna mchungaji mwenye mbingu, hakuna nabii mwenye mbingu. Sisi wote tunaohubiri tumetumwa ni washenga, lakini tulio wengi tumekuwa wezi, tumebadilisha kweli na kuweka mambo yetu wenyewe. Bwana tutetee. Sukuma jina, mwambie sikiliza mwenyewe nitakusaidia. Ndio maana kila mtu anabeba kujidai, kanisa langu, nani mwenye kanisa hapa? Hakuna mwenye kanisa. Kanisa ni Yesu peke yake, na ndiye mwenye kanisa. Mwanangu, nijapokuja kwako, nataka nikuambie ukweli, mwenye mbingu ni Yesu. Pokea Yesu, mjue Yesu, kula Yesu, vaa Yesu, kunywa Yesu. Lolote mfanyalo, fanya kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Vingine vyote ni ubatili na wizi. Halo? Mtumishi, twende kwa hekima basi. Hekima ipi?
Yaani unajua mtumishi, ukweli kabisa, watumishi wengi wanasemaga kwa jina la Mungu Baba. Kwani aliyekwambia Mungu ana watumishi wengi unaowafikiri wewe ni nani? Hujasoma Biblia? Eti Edwin, kwenye Biblia si uliona watumishi, si walikuwepo watumishi? Katikati ya watumishi alikuwepo mtumishi wa siri, na mtumishi wa siri hakujulikana na watu, na ndiye aliyepewa. Sasa hivi naongea na watu wananisaidia kusukuma mtu, mwambie kusikiliza wewe. Wangapi Mungu alipotaka kuja duniani, makanisa hayakuwepo, mahekalu hayakuwepo, madhehebu makubwa hayakuwepo. Kwa nini hakwenda huko? Kwa nini hakutafuta linabii limoja likubwa aseme naenda duniani pita? Ndo kwanza akatafuta kamama, hebu sema kamama, kadada akajui mume. Kwa lugha nzuri tusema bikira. Wengi tunakimbilia bikira mwilini, bikira ya ufahamu, mtu ambaye hajamezwa na mapokeo, hajaharibiwa na dini, hajaharibiwa na udhehebu. Yesu akisema naingia, anaingia Yesu mzima mzima. Mahali pa kuzaliwa Yesu wangeandaa mahali wameweka na misalaba, hakuingia hapo. Yesu hakuzaliwa mahali pana misalaba, hakuzaliwa mahali panaimbwa haleluya, alizaliwa kwenye holi la ng'ombe. Unafikiri ni nini? Unajifunza nini? Naongea na mtu ananielewa? Hebu sukuma mtu mwambie sikiliza issue itakusaidia. Na najua hii injili haiwezi kuwa na wadau wengi.